There has been some concerns that were raised, and it were raised through the office of the Member of Parliament of Mvita, Honorable Mohamed Soud, regarding the creative economy youth who have been based here for quite a while. As you are aware, the creative economy is a pillar of the plan, the bottom-up economic transformation agenda, a plan that we follow very, very keenly in its implementation. We also have the intention of creating the Railway Training Institute, following a concern that was raised by the leaders from this county to put up a Railway Training Institute in this county. Based on that, we have intentions of setting up this Railway Training Institute here in the Little Theatre Club, which is a property that is owned by the Kenya Railways Corporation. The land is owned by the Kenya Railways Corporation. So I've come here today to have a meeting with the creative youth, and we have all agreed to set up a committee of 9 composed of Kenya Railways Corporation, composed of the creative economy youth led by the chairman here, Mr. Anguka, and also composed by the members of parliament to see how best the creative economy youth will continue doing what they do best in implementation of a critical pillar in this government, and also setting up this Railway Training Institute to ensure that we maintain. I want to assure the creative economy run by youth from Mombasa, from the coastal counties, from Kenya, that they will continue being stationed here. That is, there is no doubt in that, and they'll be continuing doing what they do at an improved capacity, on what they are currently doing right now. So mimi nashukuru sana. Wacha nimkaribishe Mheshimiwa.
Chief Chairman and the colleagues wake. Leo tuko hapa, it's a first meeting between Creative and Kenya Railway, the ministry, kuja kuanza kusolve the tension iliyokuweko imechipuka juzi majuzi kuhusu mambo ya Little Theatre. The first meeting was introduction and to form a interim committee ambao watakaa for a period of one month kuangalia njia gani wata resolve hizi issues. Kweli kama alivyosema bwana PS, tulikuwa na agenda, wako na agenda ya kufanya a TVET, na hiyo TVET ama training institute imekuja kwa msukumo wa viongozi wa Mombasa ama Pwani, wakati rais alivyokuja kuzindua mradi wa railway, tukasema kwa mitandao ilikuwa na shida nyingi kwamba railway inafunguliwa Mombasa, hakuna wakazi wa Mombasa ama Pwani kupata ajira. Tukasukuma ajenda na tukapata kwamba ukienda kwa railway lazima uwe umepitia kwa, wakikuajiri lazima uwe umepitia kwa college yao. So msukumo ukaja kutoka kwa viongozi ili tupate na sisi hapa Mombasa a training institute hapa ndani ya Mombasa, na wali identify hapa, na bahati mbaya wamepata pia hapa kulikuwa kuna
Jina naitwa Daudi Anguka. Daudi Anguka ni film producer ambaye anatoka hapa Mombasa, na mimi ndiyo chairman wa Little Theatre Task Force, na ni chairman ambao tunaongelea wasanii wote wa Coast Region kwa ajili tulisema kuwa tuna Little Theatre moja hapa Mombasa, na hii Little Theatre si ya Mombasa tu, ni ya Coast Region nzima, kwa ajili ya activities ambazo zinafanyika hapa zote zinahusisha wasanii kutoka pande hizo zote. Challenge ilikuwa ni moja, vile Kenya Railways walikuwa wamekuja, walikuwa wasanii hawajaelewa nini ambayo wanataka kufanya, na walikuja nadhani ile kwanza kwanza, mkiona kwa media ukiwa na challenges, wasanii wakikasirika, ni kwa ajili walileta tayari security ambayo walianza kuzuia hapa, na wasanii wakajiuliza tu swali moja, kama Kenya Railways inataka kuja hapa Little Theatre, mbona walete security? Na wajua kama creatives sisi waga jambo letu ni moja, tunataka kuona vitu ambazo zina build creatives. Hizo ndio vitu ambavyo tutakuona ambazo zinatusaidia. So leo hii tumekuwa na meeting na kiongozi wetu PS, tumekuwa na MD wa Kenya Railways, tumekuwa na kiongozi wetu wa creative ambao ni Mohamed Nur, Na tumekuwa na member of parliament ambaye ameshikilia hii mambo kwa mkono wake ku make sure kuwa analeta watu pamoja tuweze kuongea. Na kama creative sisi tumesema tu jambo moja, bado tunataka tuelewe nini Kenya Railways atakufanya hapa ndani ya Little Theatre. Ndio maana PS akasema tu form a committee. So kwa sasa nataka tuelewane tu kitu kimoja, Little Theatre hawajaamua, ambayo Little Theatre is a club na club ambayo ni ya creatives, kuwa hapa kuwekwe TVET. Baada ile committee ambayo imekuwa formed na PS, after one month tunataka kuketi to understand language yao, wanaongelea nini, na pia sisi tuseme kama TVET inakuja, inakuja kwa sababu gani? Because kitu moja nataka tuseme kuwa creative economy yafaa ya kwanza, na kitu ambayo inafanyika ni kuwa saizi ingekuwa tuko hapa mbele tunaona department ya creative economy kutoka national inaleta TVET ya wasanii hapa, lakini kitu ambayo inafanyika, Kenya Railways inakuja na imeamua kusema inaleta TVET, but pia wamesema tunataka partnership na watu wa Little Theatre ambao ni creative, na sisi hatuna shida ya partnership, but tunataka tuelewe na tuweze kujua ni nini hiyo partnership inahusu na vipi itasaidia wasanii. Kabla TVET yote kuja hapa, kitu ya kwanza ni kuwa tunataka kujua wasanii watabenefit aje. So na kumalizia ni kuwa hizi ndio vitu ambavyo tunataka kuona kuwa kwa creative economy. Saa hizi ingekuwa tunaongelea TVET ya wasanii, because wasanii hapa ni wengi, we have more than 100,000 artists here from Mombasa ambao hawajui vile watafanya, ambao hawajui vile wataweza kutrain. So lakini tumeongea tukasema tu kitu kimoja, language yetu ya kwanza ni kuwa wasanii kwanza, then tutataka kuunderstand kuwa Kenya Railways wanakuja kufanya nini, then after one month tutarejea hapa na tuweze kuambia wasanii nini ambayo ilikuwa inaendelea, ili kila msanii aweze kuelewa challenge ambayo ilikuwa hapa. Asanteni sana.
Okay. Unless it's burning, because it is.